Kuna kitu kimetokea wiki iliyopita and nikaamua acha tu ni vlog kwa sababu kichwa changu bado kina process this. Wiki iliyopita Januari, kabla Januari haijaisha mwishoni pale, nilipata job offer kwenye kampuni fulani ambayo I couldn't say no. It's something that nilikuwa natamani for a long time. So right now unamuona mtu mwajiriwa and I'm happy because ni kitu ambacho sikuwa nategemea kama nitapata, nikapata. So guess who ana full time job ambayo ni hiyo kazi ambayo naingia saa 3 na natoka saa 11 na nusu. And then nina freelancing, ambapo freelancing nafanya mambo ya social media kwenye makampuni na biashara tofauti na wateja watatu. And then nina coaching ambapo nina students ambao na coach kwenye WhatsApp group yangu, and ninatakiwa ni post YouTube, Instagram na TikTok. Na pia niandike blog. So now you get kwamba I will be a very busy person. Hata kwenye calendar yangu enda kubook, kama ukitaka kwenda kubook utaona kabisa the only days that I'm available ni Saturdays na Sundays. Nimeamua kutengeneza hii vlog ili muone kwamba it's possible mtu kujuggle all those three things ambavyo nimevimention kwamba nafanya and uka achieve everything that you want. Usije ukasema, oh, mimi kazini kwangu nachelewa kutoka so siwezi kuwa na side hustle. You can. I am doing it and you'll see how I juggle. Leo asubuhi nimeamka, nimefanya mazoezi yangu, nikaoga, nikashuka chini kufanya kazi. So that's how it always will be for me. Asubuhi naamka mapema naanza kufanya kazi yangu, ni time block yangu ya kwanza, and nafanya zile kazi ambazo they will help me. Sio zile ambazo kuna wale watu ambao wana waste time kufanya kazi, wanafanya zile kazi ambazo unaweza ukafanya tokeo kwenye daladala. Amka nafanya zile kazi ambazo ni nzito that I have to do it kwenye laptop. But zile ambazo naweza nikatumia simu, I just use it, nafanya kazi nikiwa kwenye daladala than wasting time kuangalia watu wakiwa wanaingia kwenye daladala. Yeah, I hope you guys will enjoy. Please, before tujaanza hii vlog, make sure that you like, subscribe. Let me know if you have any questions down the comment below and I will. So, anyways, sorry, na sweat and everything. Oh, yes. Leo nimeenda day one ya kazi and I had to nikaanza kufanya mambo ya registration, kusign mkataba and kufungua account exam and a lot of things, and now ndo nimerudi nyumbani. It's currently 4, saa 10 na dakika 5, but kesho nitakuwa naanza kutoka saa 11 na nusu. I think leo alikuwa ananipea like, wewe ni mgeni, have fun, kesho you'll be trapped. Kwa hiyo kesho ndo siku ya kuwa trapped. Nimefika nyumbani right now, nataka nikaoge, nianze niwapigia dogo zangu, nijue hata wako wapi kwanza, and then tujue tunapika nini because I don't even know napika nini. And then nirudi tena kwenye kazi. I need some chill pill kidogo, ni rest hata dakika 5, hata dakika 10, niende kwanza nikaoge, alafu nije. Unaona ninavyo sweat? Do you see like how I'm sweating? Yani, oh, anyways, but ni hustling. This is all because we are hustling. Tuna hustle, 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 hustle. There's no excuse. Unajua unateseka sasa hivi, baadaye unakula raha. Baadaye niko na mzinga wangu hapo na gari langu, yani mambo ya daladala, where from who from where. Anyway, ngoja nikaoge. We'll see each other baadaye after I'm showered na ni change from this outfit. Okay, so nimeshaoga. As you can see, I'm in my comfy clothes. And sasa hivi nachotakiwa nifanye ni kuanza kupika so that wadogo zangu wakitoka shule wakute nimemaliza kupika. But kuna mmoja ambaye yuko karibu anakaribia kufika. So tutapika pamoja I think. I don't know. But sasa hivi naenda kupika and then nianze kazi, but nataka nipumzike kidogo, just like 5 minutes. Yani kuna mtu wa idara ya maji kasema anakuja, kuna shida na maji hapa nyumbani, so yeah, anakaribia kuja. And then after that ni nani? I think akishafika, amesema anafika baada ya dakika 20, so the meantime akiwa anafika, mimi ngoja niende nikaanze kukatakata vitu so that Mdogo wangu huyo akija tuanze tukupika straight up ili nimalize hapo nianze kuedit video ya Friday ambayo inatakiwa ipostike on Friday. So after that I don't think kuna kazi ingine after that. Yeah, I think ni hiyo tu video I have to do it. Nataka this like leo I will have enough time ya kuedit your video. Maybe, hopefully, I'm praying by today niwe nimemaliza, like maybe kwa sababu kuna 7 videos. So that means nataka nimalize like yote. Ni edit, like kucut, kutoa all the silence and all the ums and ah and all the breaks kwenye video iwe moja. And then I think kesho ndo nitaweka the chapters, nitaweka madubwasha dubwasha mengi zaidi. No, I'm just tired. I'm so tired, bro. Yani hii issue ya daladala and stuff inanichosha as F, bro. Ah, it has been long since nitoke nje like this. Yani it has been very long. I think that's why nimechoka kijinga. So yeah, let me just give myself 5 minutes, just 5 minutes of chilling. Hata sishiki simu, yani I just want some chill time, just 5 minutes kabla makelele yajaanza, kwa sababu ndugu zangu akija ni makelele all the time. So yeah.
Ingine acha tu.
Lazima ubane everything.
Ni aje.
Nataka niandike two reference letter.
Sijui hiyo ni nini.
Hata mwenyewe. Natumia ChatGPT. Na unaandika hapo.
Ah, si mitihani migumu baba yake nusu nitapata ngapi? Ah. Yaani mwenyewe nimeingia nimesahau ku explain cost. Ah, Mungu Jehova. Eh. Yeah. Jina ataniua.
All right, so write for me two reference letters. Wait, nataka ni print.
Napenda kupasta.
Hivi pale posta? No, posta print 1000. Nani pale Tegeta Nyuki pale.
Asubuhi.
Saa 1.
Uongo.
Hamna restaurant. Sehemu amefungua kweli?
Choni kwetu kuna sehemu ya kuprint.
Wapi? Ha? Wapi?
Like ile roundabout, then you can walk straight to this side kuna printer.
Nataka nifike barabara? Alright, so as you can see, sasa hivi ni saa 2 and nilikuwa nataka niandike letters ambazo kesho nataka nizitoe kazini, nizipeleke kazini, and then nataka pia nifanye mambo ya hivyo vingine, siwezi nikaambia that nimeshafanya all that. Now narudi kwenye editing ya video ya YouTube. So mpaka sasa hivi nimeedit only 2 videos and bado moja, mbili, tatu, nne, tano, bado video 5 zingine nataka ni edit, na ni 5 minutes, it's a lot of time. Nalala saa 4. So let's edit this because nataka nimalize all these 5 more videos before I go to bed. Okay guys, day 1 complete. Tumemaliza siku ya kwanza. See you guys tomorrow. It's currently saa 4 na dakika I think 5 ama 7 hivi. So yeah, I'm sleepy as fuck and I'm tired. But nimemaliza kuedit the video. So probably kesho sasa ni kuweka the titles na kuweka ma vitu vitu and stuff, and then that's it. So see you guys tomorrow. Good night. Okay, day 2 guys. Sasa hivi ni saa, it's 6:40. I have 5 minutes. Kwa hiyo in those 5 minutes natakiwa ni video 3 videos za TikTok. Then ndo niondoke kwa hiyo.
Yeye mbona anapiga picha?
Mimi sipigi picha, ana rekodi. Kuna tofauti.
Basi mara moja hapa.
Tena wapi?
So mean.
Nataka kuanguka. Hi.
This is how she tortures her sister.
Unafanya nini?
Your help call.
They won't understand. Help call ya gani? Kwani unapiga wewe tumetembea kutoka stendi. Sasa ule pale kakasirika eti kwa sababu hajapigwa picha. Nimeshampiga picha kama 20. Ah!
Bwana atapiga times two.
Na hata uziposti hata zinakaa tu kwenye gallery. Sasa for why? For why? Huh? Wastage of time.
Mbona nyewe mnarudia tumesema
Mimi na rekodi, kuna tofauti ya kurekodi na kupiga picha.
tofauti ni nini?
Differentiate nini? Naweza nikatembea kuna rekodi. Siwezi piga picha nikitembea.
Maana nimesema ngoja muone mimi na
Kuna tofauti. Hi. So, natengeneza pizza leo. Nimesha nani ile kama cha ukiwa unatengeneza chapati unajua ile kama nani do inaitwa do kwa Kizungu, sasa sijui kwa Kiswahili inaitwaje. So nishatengeneza hiyo. So right now nimetoka shopping kununua cheese and other stuff, but sijanunua vile vitu vingine vile vya professional vile vya kuweka kwenye pizza, but anyways you see everything. And then yeah, so we're trying something new today. Nimeweka mafuta so you can see, guys. Yep, so hapa tunatengeneza sauce. Sauce. Right. Okay, so nimemaliza kupika pizza. Nimemaliza kupika pizza and right now nasubiri tu iive and then you see.
A few moments later.
Okay, so hapo ndo mwisho wa video yangu ya vlog ya 2 days, but apparently, to be honest, ni zaidi ya 2 days actually, because hiyo ya kupika nimeitengeneza juzi tu and I think nilipost story about it, so nikaamua ni add kwenye vlog yangu kwa sababu sijaweka vitu vingi and I was like hii vlog itakuwa fupi sana. So yeah, nikaamua ni add hiyo section kwenye vlog yangu. And I hope you guys enjoyed this vlog. Announcement ni kwamba I think from now on nita back off kidogo kwenye posting on Instagram na TikTok, or TikTok peke yake, because kutengeneza content sasa hivi ama videos it's hard because sina muda wa kuedit. As you guys saw last week, sikupost video ya YouTube and it's because ya kazi ambazo nafanya and vitu ambavyo nafuatilia right now. Kila kitu it's just too much for me and I'm still adjusting to it. Si kwamba I'm making an excuse. I promise that nitarudia that momentum kama nilivyokuwa la zamani, but for now it's hard because kuna vitu ambavyo nafuatilia and the things that are happening behind the scenes ambazo I can't talk to you guys about for now. So nipo katika sehemu katika maisha yangu right now where I'm still figuring things out and I'm still naendelea kuelewa kinachoendelea kwa sababu bado sijaelewa, but as soon as everything iko sawa I'll continue posting. Au si kwamba sito post tena on Instagram and TikTok, I will, but nitakuwa na post mara moja moja sana ama mara mbili kwa wiki, or I don't even know, but I'll try my best. But videos itakuwa ni ngumu, so nimeamua other than kuacha YouTube na TikTok at once, acha niache TikTok then niendelee na YouTube. Ushakuwaga na hiyo sehemu katika maisha yako you can't predict shit kwa sababu you don't know how it will happen.
Yani how your next day itakuwaje? Will it be hectic? Will it not be hectic? Will it be, hata sijui. Yani kuna siku ambazo niko very busy ambazo hiyo siku ndo nataka ni video ama ni edit, ama kuna siku ambayo niko free ambapo hiyo siku ambayo niko free ndo na vitu vingi vya kufanya ambavyo I need to catch up on freelancing, on coaching. So juggling all that in one day ama in like, yani I hope you guys mnaelewa. Anyways, so that's all about this vlog. I hope you guys enjoyed. Nimewapea a little bit about my work life and my 9 to 5 job, kazi yangu ambayo nimeajiriwa na kazi yangu ya freelancing na coaching. So I hope you guys enjoyed this vlog. Sijaonyesha kampuni yangu na work that I do at that office. Sitaki kuonyesha because it's confidential. Na najua Tanzania nyie mko na shida nyingi sana, so siwezi kuonyesha hiyo part. Guys, in the next one, hopefully on Friday, and see you on TikTok and Instagram. So follow me there. I regularly, or most of the time from today, I'll be posting a lot of educational stuff and life stuff and motivational stuff and freelancing stuff. So go follow me there and subscribe and like this video for ili upate more videos like this. See you in the next one. Bye.